Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Walimbwende 15 kutoka mikoa ya Mwanza, Geita na Mara wanatarajia kupanda jukwaani kesho Agosti 4 kusaka taji la Miss Kanda ya Ziwa 2018. MCL Digital imeongea na waandaaji wa shindano hilo linalotarajiwa kufanyika katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza na kuzungumzia jinsi walivyojipanga kufanikisha shindano hilo.
Mtu anapewa hiki lakini hakipo. Jembe ni Jembe Group tumeamua kurekebisha hilo na kuweza kufuta hizo lawama zilizokuwepo, tukimaanisha kwamba kuna makosa yalifanyika, watu wanaidiwa magari wapewi. Sisi tumeamua kuja na gari ambalo na nyinyi mtashuhudia kabisa Miss anakabidhiwa na anaondoka nalo. Kwa hiyo mtashuhudia kabisa, anakuta kuwa na minong'ono. Kwa hiyo tumeona tufute pero ambayo ilikuwepo, kumbe uwezekano wa kutoa magari pia upo. Lakini tumefanya kitu cha tofauti. Mshindi wa pili anapewa sofa set yenye thamani ya shilingi milioni 5. Na mshindi wa tatu anapewa TV.
Kwa tunatoka Lake Zone, watatu wanashinda wanaenda Miss Tanzania. Labda niweze kusema kwa mikoa mingine, labda tuseme Morogoro, Dar es Salaam, wapi walipofanya mashindano wajipange. Lazima taji lirudi Lake Zone. Lazima Miss Lake Zone achukue taji la Miss Tanzania. Kwa hiyo warembo wa mikoa mingine wajipange, kwa sababu warembo wa Miss Lake Zone mwaka huu wamepikwa, wamepewa semina za kutosha, kama pale mnaona walikuwepo darasani, wanajiamini kwa kila kitu na ni warembo sana.
Kwa upande wa washiriki kutoka mikoa iliyoshiriki, wamesema wamejiandaa kulinyakua taji hilo na kwenda kushiriki Miss Tanzania.
Vigezo ambavyo wanaviangalia kwa ujumla, Miss kwanza lazima awe ni mtu ambaye anajiamini, ana confidence ya kutosha, lakini pia mbali na hiyo ni mtu ambaye anauelewa kuelezea masuala mbalimbali ambao unajua kwenye Miss pia kuna kuuliza maswali. Kwa hiyo Miss ambaye anajua kujieleza vizuri mbele za watu, mwenye kujiamini na mwenye muonekano mzuri, na pia mwenye kusmile vizuri, mwenye smile ambayo ni real smile.
Nimejiandaa vizuri sana katika mashindano ya Miss Kanda ya Ziwa kwa sababu najiamini na ahidi mkoa wa Mara kwa nitarudi na hili gari waje wanipokee kijana wao.
Kwa upande wangu mimi nimejiandaa vizuri na mashindano haya na ninawaahidi watu wa Geita wategemee mambo mazuri, ushindi na hili gari ni lazima Jumamosi linarudi Geita.
Shindano hilo hushirikisha mikoa yote ya kanda ya Ziwa, lakini kutokana na kushuka hadhi ya mashindano hayo, mikoa mingine haikuweza kuandaa. Hata hivyo, kamati ya taifa ya Miss Tanzania imeikataa zawadi ya gari aina ya Passo yenye thamani ya shilingi milioni 8 inayoonekana chakavu na kuwataka waandaaji kutafuta zawadi nyingine inayolingana na hadhi ya mashindano hayo. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.